Basi tamthilia yetu ya Kulfi bado inazidi kusonga mbele, lakini kila kukicha visa na mikasa basi vinazidi kuwa vingi zaidi. Tayari Madam Lovely amefanikiwa kutoroka gerezani, lakini anakuja mtaani na kumteka Kulfi badala ya kumchukua mwanaye Amaira. Sasa wakati upande wa Mr. Skandari anakuwa na wakati mgumu sana, kwani anapewa masharti na Lovely kwamba amchukue Amaira amlete kwa Lovely, lakini pia kwa kufanya hivyo ndipo atakapompata Kulfi. Sasa inakuwa ni wakati mgumu kwa Skandari, kwani anawezaje kuwabadilisha watoto wake huku wote anawapenda. Sasa kabla tujasonga mbele, ni kuombe tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe katika chaneli yako na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Basi tuanzie kwa upande wa Madam Lovely. Madam Lovely tayari ametoroka gerezani na yuko mafichoni, kwani kila mahali watu wanamtafuta, huku akiwa anatafakari namna ya kumpata binti yake Amaira. Anapanga mbinu zake ili ahakikishe tu anamchukua binti yake. Kwa upande wa kina Kulfi, basi leo ni mashindano ya kudansi na kucheza na watoto wote wameshiriki kwenye mtaa pale, tunaona wanaingia kwenye mashindano ya kudansi dansi pale. Lakini Madam Lovely yeye anawaza tu nifanye nini, nifanye nini ili nimpate Amaira, nitatumia njia gani kuhakikisha nampata binti yangu Amaira. Basi anajipa moyo na kusema nitakupata, nitakupata binti yangu, nitakupata baby. Kwa upande wa Skandari anamwaga rafiki yake na kumwambia leo baada ya watoto kumaliza ibada niliwaahidi nitawapelekea zawadi kwa sababu watakuwa wanatumbuiza. Sasa inabidi niwepo pale. Lakini kwa upande wa Kulfi na Amaira sasa hivi wamekuwa ni marafiki sana. Lakini Kulfi anamuuliza Amaira kwa nini hauna furaha eh? Lakini Amaira anaambia Kulfi we niache tu. Lakini Kulfi anamwambia kuwa Amaira, unakumbuka nilishakwambia ukiwa na shida yoyote mwambie Muungane akusaidie, muombe akutolee hiyo hofu, usiwe unaogopa tena. Basi Kulfi anampa Amaira mbinu za kuishi bila hofu. Lakini Amaira anamwambia basi Mungu Ganesh, naomba ufanye kama Kulfi alivyosema. Lakini kwa upande wa Madam Lovely basi leo ameamua leo usiku kuhakikisha anampata binti yake na kusema yule mchawi leo ndo yule atakayemchukua binti yake na bila kuzuiwa na mtu yoyote. Sasa kule mtaani basi watu wamekuwa ni vurugu mechi kwa sababu wengine ndo wanamuona Mr. Skandari kutokana na umaarufu walikuwa wanamuona tu kwenye TV. Basi watu wanamuuliza ni wewe nilishawahi kukuona kwenye TV, niambie, usiniambie kama sio wewe. Watu wengi wamekuwa wakichukua na mshangao sana kumuona Skandari yuko mtaani kwao, na kila mtu akisema hakuna mtu tajiri wala maskini, basi watu wote ni sawa. Lakini akasema huyu ni mtu mashuhuri sana huyo mtu ana jina sana, mimi namshangaa kumuona huku. Lakini upande wa Madam Lovely basi anatamani kuondoka sehemu aliyopo, kwani wale majambazi wanaomkimbiza anasema wanaweza kuja wakati wowote, na kusema natakiwa kukimbia kabla watu hawajaniona. Lakini rafiki yake anamwambia na uhakika nitakusaidia. Lakini Madam Lovely anamwambia ni hatari sana, anasema tu kwa sababu hujui hawa watu wakija kujua niko hapa itakuwa ni hatari zaidi. Basi Madam Lovely akiwa na rafiki yake anaambia nashukuru kwa msaada wako. Lakini Madam Lovely yeye mipango yake anatamani kumchukua Amaira kipindi cha ibada. Hiyo ndo mipango yake aliyoiweka. Sasa sijajua kama atafanikiwa. Tuendelee kusonga mbele. Hii ni Kulfi Online TV. Kila siku tunakuletea update za hapa na pale.
Basi Mr. Skandari akiwa pamoja na mabinti zake pamoja Kulfi na Amaira anapeleka kwa rafiki yake na kuambia, mkuu, hawa ni mabinti zangu. Na kuambia Kulfi, unamkumbuka huyu? Lakini Kulfi anasema ndio, huyu si ndio yule mtu mwema aliyokuokoa? Basi mkuu anaambia Mr. Skandari, una mabinti wazuri sana, mabinti wenye nidhamu. Lakini kwa Kulfi yeye amekuwa ni mtoto wa kumwomba Mungu sana. Basi anaambia Mungu gani, leo nimekuletea kitu. Umeshawahi kusikia kwamba mtu akiwa na matatizo huyu mtoto atakusaidia na wewe pia utakuwa unamsaidia matatizo yake. So unaona kama hiyo ni kitu kizuri. Kama ni sehemu ya mbali utamsaidia. Yeye ni mdogo lakini anaweza akakusaidia. Basi tunamwona Kulfi Mungu gani amemtengenezea kimjusi ili aweze kumsaidia kwenye matatizo yake, na kusema Mungu gani ni mkuu, na wengine kuitikia basi ni mkuu, ni mkuu sana, ni mkuu, ni mkuu sana. Basi siku hiyo ni siku ya furaha kwao, kwani imekuwa ni siku ya ibada ya kumsifu na kumwomba Mungu wao Ganesh. Watu wote wanashiriki kwenye ibada, lakini tunajua baada ya hapo basi kutakuwa na matumbuizo na watu atakayefanya vizuri basi atapewa zawadi, na ndio siku hiyo hiyo ambayo Madam Lovely yeye amepanga kumchukua binti yake Amaira. Basi Madam Lovely yeye mipango yake iko pale pale, lakini kutokana na jinsi watoto walivyovalia basi anachanganyikiwa na kushindwa kutambua Kulfi yupi na Amaira yupi. Yani pale hawezi kuelewa kwa sababu watoto wamekuwa ni wengi. Basi Kulfi anapewa jukumu la kuigiza kama Mungu Ganesh. Sasa sijajua itakuwaje kwamba ataweza kuwatofautisha. Basi tayari Madam Lovely amesema nitamtorosha Amaira kutoka hapa na kumpeleka mbali sana. Kwa upande wa watoto basi MC anatangaza jinsi watakavyoigiza. Wataigiza kama Mungu Ganesh. Watoto ni wengi kweli wameshiriki, na kila atakayefanya vizuri basi atakuwa mshindi, atapewa zawadi. Basi baada ya Skandari kutangaza kwamba na yeye atatoa zawadi kwa watoto wote hapa, basi MC anaambia naomba uje, sogea mbele. Basi alipopewa nafasi hiyo, basi alianza na kusema kwamba Mungu Ganesh ni mkuu, watu wote wakaitikia ni mkuu sana. Na pale pale MC anasema basi sasa tutawakaribisha wachezaji wetu wa leo. Basi tunaona watoto wanakuja kwa furaha na vigelegele huku wakisema Mungu Ganesh ni mkuu, ni mkuu sana. Mungu Ganesh ni mkuu, ni mkuu sana. Basi pale tunaona watoto wanatumbuiza. Upande wa Madam Lovely basi anasema pale Amaira ni yupi eh? Basi mtengenezaji aliye design nguo alisema kuna nguo moja ilikuwa ni ya Kulfi, lakini basi ilivyozidi kitambaa ikabidi nitengeneze basi zifanane. Ina maana Kulfi na Amaira basi wamevaa nguo sare, na Madam Lovely hapo ndo anapochanganyikiwa, anashindwa kuelewa Amaira ni yupi. Basi watoto wanatumbuiza pale, nyimbo zinakuwa zinatiririshwa za kutosha, na watoto inakuwa ni siku ya furaha kwao. Huku Madam Lovely basi akiwa amepania kabisa kuondoka na binti yake na kusema kwamba mimi na Amaira lazima tukaishi pamoja. Basi kipindi basi watoto wanatumbuiza, naona sherehe inakuwa ni nzuri na inabamba kweli. Madam Lovely yeye anachofikiria, nitawezaje kumtorosha pale Amaira, nitawezaje kumtambua, mbona inachanganya sana. Basi baada ya muda mfupi basi watu wanashangaa Kulfi kutokuonekana. Basi watu wanashikwa na mshangao sana, kwani ameenda wapi? Kumbe Madam Lovely badala ya kumchukua Amaira basi yeye amemchukua Kulfi bila yeye kujua. Lakini watu wanakuwa na mshangao sana na kusema tumtafuteni, kwani ameenda wapi? Tuwatafuteni watoto, ameenda wapi? Basi vurugu inakuwa ni vurugu, watu wakienda huku na kule kwa ajili ya kumtafuta Kulfi. Basi baada ya Madam Lovely kufanikiwa hilo, basi anasema nitaishi na wewe siku zote. Sitamani ukaishi na mtu mwingine zaidi yangu Amaira, nitaishi na wewe siku zote. Lakini hajui amemchukua Kulfi.
Basi Skandari kule akiwa na wenzake wanaulizana Kulfi, Kulfi, Kulfi yuko wapi? Kulfi yuko wapi? Inakuwa ni vurugu mechi. Kulfi anatafutwa, Kulfi yuko wapi? Kila mtu anauliza, huku Skandari akiwa amechanganyikiwa kabisa, akienda huku na huko. Basi watu wanaulizana hujamuona, hujamuona, lakini kila mtu anarudi na neno tu la kusema kwamba sijamuona. Sasa kilichosababisha watu wajue kwamba Kulfi hayupo kwa sababu ndo alikuwa amepangwa kama Mungu Ganesh. Basi watu wanakuwa wanashikwa na butwa, kama ndo alikuwa anatakiwa aigize, kwa nini sasa ametoweka? Ameenda wapi? Tafuteni, kila mtu anamuulizia Kulfi yuko wapi. Basi wananchi na majirani akina Skandari wanaamua na kumshauri kwamba twendeni polisi, twendeni polisi. Basi msafara unaongoza na kwenda kutoa taarifa kituoni. Basi Madam Lovely baada ya kugundua kwamba amemteka Kulfi na wala sio Amaira, basi anampigia simu Skandari na kumwambia unamtaka Kulfi, kama unamtaka Kulfi basi toka uliko na uje tuongee. Ina maana tayari Mr. Skandari amegundua kwamba Kulfi yuko kwa Madam Lovely. Basi baada ya hayo yote Mr. Skandari anamwomba sana Madam Lovely kwamba aje na Kulfi. Lakini Madam Lovely anakuambia unakumbuka yote hayo nilishakuambia, lakini ukampuuzia, namtaka binti yangu Amaira. Na Madam Lovely basi kuongea pale na Skandari kwamba yeye anachotaka ni kuwa amlete Amaira basi na yeye amchukue Lovely, la kumwambia mimi nimejifunza mambo mengi sana nilipokuwa gerezani, kwa hiyo please nakuomba uje mwenyewe, uje na Amaira tu, wala usije na mtu mwingine tofauti. Basi hayo ndo masharti Skandari anayoyapewa ili kumpata Kulfi, basi inabidi ampeleke Amaira. Basi baada ya yote kutokea, Skandari akiwa na binti yake Amaira, Amaira anamuuliza baba kwamba Kulfi yuko wapi? Lakini na majirani pia wanajaribu kumuuliza Skandari imekuwaje, na kumwambia kwamba Kulfi ni binti yetu, kwa hiyo ni jukumu letu pia kumtafuta sehemu yoyote alipo, lazima tushirikiane tuhakikishe tunampata Kulfi. Lakini Skandari anamdanganya basi Amaira na kumwambia kwamba Kulfi yupo na yuko salama, yuko kwa marafiki zake kule wakina Rocket na yuko salama, usijali. Basi baada ya mambo yote hayo kutokea, lakini majirani wanamjia juu Skandari na kumwambia kama ni tatizo ni la kwetu wote, basi inabidi tushirikiane na kama kuna lolote basi watuambie. Lakini Skandari aambia basi nimewaambia, nikiwa na shida nitawaambia, msijali. Lakini baada ya muda fulani basi Skandari anapokea simu kutoka gerezani kule na anaambiwa ni muda mfupi sasa basi mke wako alitoroka. Basi baada ya Skandari kukutana na mapolisi na kumhoji kwamba unakumbuka sehemu ambayo alipo mke wako ambaye ni Madam Lovely, Skandari anakuwa anavuta pumzi basi na kukumbuka na kuambia kwamba kama unamtaka Kulfi akiwa salama basi kesho asubuhi njoo na Amaira kwenye karakana ukiwa mwenyewe. Sasa Skandari anashikwa na wasiwasi, je, niseme au nisiseme kwamba itakuwaje? Lakini basi pale pale anachukua maamuzi na kuambia hapana, mimi sijui sehemu aliko wala sijui chochote. Basi baada hapo Skandari kutoka pale majirani zake wanamuuliza kuna nini tena, tuambie Mr. Skandari. Lakini anaambia basi wamekuja kuuliza kwa nini Kulfi hayupo. Lakini basi mzee mmoja anaambia sisi wote hapa tunaishi kama familia na wewe ni sehemu ya familia na binti yetu Kulfi ni sehemu ya familia. Kwa nini usiseme kitu ambacho kimetokea? Lakini Skandari anaambia basi nyie sawa, fanyeni shughuli zenu, endapo nikihitaji msaada kutoka kwenu basi nitawaambia. Lakini watu wa majirani basi wanamvamia kwamba wewe Skandari, Skandari unaenda wapi? Wewe Skandari. Lakini mama mmoja anasema mimi ninavyoona mimi nahisi kutakuwa na tatizo. Lakini yuko rafiki yake mmoja na Skandari na kusema basi Skandari mimi ni rafiki yangu, niko hapa, basi kukiwa na shida yoyote tutafanya kitu. Lakini Amaira leo apate usingizi kwa sababu tayari alikuwa ameshamzoea Kulfi kama ndugu yake, na anamuuliza baba yake Kulfi yuko wapi?
Niambie nani ambaye amekupigia simu? Kuna nini baba? Lakini Iskandari anakuwa mkali, nimekuambia ukalale, kwani hutaki kunisikiliza? Kalale. Lakini ameona kama amemkosea binti yake. Nakwambia kipenzi, sio kwamba anakufokea. Tafadhali jaribu kuelewa kitu ninachokuambia. Usiulize kitu chochote, tafadhali binti yangu. Basi baada ya muda mfupi basi nje huku majirani wanakutana na mzee mmoja ambaye ni rafiki yake sana Mr. Iskandari. Basi anawapa maagizo na kuambia kwamba Iskandari ni rafiki wangu wa muda mrefu sana, tafadhali kama kutakuwa kuna tatizo naomba mtakuwa mnanijulisha. Lakini Iskandari anakuwa na mawazo na kusema Amaira ni binti yangu, siwezi kumbalisha na kitu chochote, lakini pia Kulfi ni binti yangu, nawezaje kuwabalisha mabinti zangu wote wawili? Na mimi kweli siwezi kuishi bila mmoja wao, inabidi tu nifanye kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Lakini nifanyeje? Je, niwaambie polisi au nishughulike nalo mimi mwenyewe? Basi Iskandari anaingia kwenye mawazo mazito sana, anakusema kwamba lakini nikimwambia polisi basi Lovely anaweza kufanya kitu kibaya sana kwa Kulfi. Basi pale pale Amaira anatokea na kumwambia baba, siku ambayo tuliondoka nyumbani kwetu ilikuwa ni siku mbaya sana. Baba, unawaza nini? Kulfi amepata tatizo. Basi tamthilia yetu kwa leo inaishia hapo katika episodi ya leo, lakini sasa episodi inayofuata itakuwa ni episodi kali sana, kwani Madam Lovely tayari anamuona Skandar, lakini Skandar yuko na wenzake na kumwambia Skandar, unakuwaje mpumbavu kiasi hicho? Nilikwambia uje mwenyewe. Lakini upande wa pili kule jamaa mmoja yule rafiki yake na Mr. Skandar anamwambia pole sana kwa sababu kitu Jimmy alichokufanyia ni kitu kibaya sana. Sa Amaira yeye upande wake anakuwa na hasira na Mungu, nakwambia Mungu, na hasira sana na wewe. Hivi unajua ni nani alikuwa mimi? Ni Kulfi. Basi mambo yanakuwa kama hivyo. Nami nikusihi tu kwamba usichoke kuifuatilia tamthilia yako ya Kulfi Kumari, kwani ni tamthilia pendwa sana. Na kwa wale ambao hawajafanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, na kuomba na kusihi tu ufanye hivyo, kwani utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV. Mimi sina la ziada, niwaage tu na niwaambie bye bye.